Mamlaka huru ya usimamizi wa polisi nchini Kenya, IPOA, inasema polisi ya Kenya imehusika katika mauaji ya watu kadhaa tangu nchi hiyo ilipoweka marufuku ya kutotoka nje usiku kwa ajili ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. IPOA inasema imepokea malalamiko mengi dhidi ya polisi tangu marufuku hayo yalipowekwa mnamo Machi 27. Wakazi wa mtaa duni wa Mathare huko Nairobi, ambao ni mojawapo ya mitaa iliyoathirika na ukatili wa polisi, waliandamana kupinga ukatili huo.
Niko hapa leo kutetea vijana wetu wale ambaye wamekufa kupitia mikono ya polisi bila hatia yoyote. Na tumesema sasa enough is enough. Kama wamama wa Mathare tumeuiwa vijana sana. Vijana wetu wanauliwa kiholela, wakipatiwa majina za uongo, wakipachikwa jina hawa ni waizi. Hali vijana wetu si waizi.
Baadhi ya malalamiko yaliyowasilishwa kwa IPOA ni kuuawa kwa watu kwa kupigwa risasi, uvamizi pamoja na udhalilishaji wa kingono miongoni mwa mambo mengine. Wanaharakati nchini humo wanasema kile kinachoendelezwa na polisi ni sawia na yanayofanyika Marekani, ambapo polisi wanahusika katika matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya watu, hasa weusi, na wakati mwingine kusababisha mauti yao.